Tena mmeua?
Ni kweli kuna maiti iko hapa.
Kila nafsi itaonja mauti.
Lishindwe kwa jina la Yesu.
Shetani.
Nendeni mkamtafute.
Naenda kuangalia.
Madera.
Unajua nini kuhusu muuaji? Ongea! Yes. Ndiyo. Bado hajasema.
Sikiliza bro, sio kila siku ndo tutakuwa tunaua watu. Hebu tumia mpango namba 20.
Sawa, nimekuelewa. Sikiliza. Kwa sasa uko huru, lakini kwa sharti moja.
Sharti?
Unanielewa?
Sawa. Basi kama utaniachia uhai wangu, mimi nipo tayari. Hebu nipe hilo sharti.
Kwa sasa nenda kituoni na uambie kwamba wewe ndo muuaji, na waeleweshe paka wakuamini, la sivyo.
What? Familia yangu
naipeleka ahera.
Hapa.
Nadhani umenielewa.
Sawa, sawa.
Mtihani mwema. Toka.
Naomba uniambie ukweli. Kwa nini unalia?
Maisha yangu hayana raha, na hapa sijui pa kuanzia, sijui kushoto au kulia.
Nipo tayari kuvaa kiatu chako kimoja, hata kama kiwe kigumu kiasi gani, na kuahidi nitakivaa.
Mama yangu ni mgonjwa na muda wote anaweza akafa, na sisi ni maskini. Ni nani sasa kutusaidia?
Nataka unisikilize. Ujasiri ni kitu cha maana sana kwenye maisha. Uoga ni adui ya maisha. Sawa, nitakusaidia na kidogo ambacho nitapata.
Nashukuru, nashukuru sana.
Sawa, nenda ndani.
Oh, mshangazi.
Anzi, anzi, anzi mwenyewe anzi.
Ah, tunakuona una relax.
Jason, Suleiman, kwa nini tena mmeua?
Boss,
Mikolo nyonso kaka explication moko. Eza lokola ozolonga mosala te. Mosala nga namoni mpo naluka moto mosusu oyo na kotravaille, kwa sababu siku zinasogea mbele, lakini hakuna chochote unachofanya.
Mimi nadhani mtu ambaye tumepea kazi ndo anafanya kazi kwa uzembe, lakini kwa sasa itanibidi nifanye kazi mwenyewe.
Kazi unapewa na wewe unampea mwingine mtu. Hii ni dalili ya kufeli. Sikia, ukafanya mzaha, nitakuua. Nataka utafute mtu ambaye anahusika na hilo tukio la mauaji.
Lakini polisi walikuwa pale penye tukio.
Unaona sasa, Isaya, yani mpaka polisi wanakushinda kweli.
Nitaweka umakini katika hilo. But for now I'm sorry.
Acha umalaya dogo. Sasa nisikie, nakuongezea mission. Nataka maiti hii
Tatu, tatu.
Na wewe ndio utafanya hiyo maiti tatu ilale mbele yangu.
Yes, boss.
Ende malamu.
Vero, mimi leo nina kazi ya kufanya. Kuna kuku watatu wanahitajika kwa boss.
Okay, nimekuelewa, ila kuwa makini.
Haya yote ni kwa sababu yako, lakini sawa tu, acha niwahi kazini.
Sawa boss, kama nilivyokuambia, kuwa makini. Kaka, kwani kuna nini? Unatakiwa uwe makini na nini?
Nenda ndani ukapumzike. I promise you, nikirudi tutazungumza. Sawa?
Kwa sasa sina furaha. Wazazi wangu, samahani sana kwa kuchelewesha kulipa kisasi.
Najua hali unayoyapitia bro. Kikubwa ni mimi na wewe kumaliza kile ambacho tulikianzisha.
Nataka tukutane na Mr. Isaac.
Mbona kama ni mapema hivi? Na unajua huyu mtu hatufahamu.
Najua hilo bro, ila tambua kwamba ni vizuri kupambana vita na mtu ambaye anayekufahamu.
So tunatumia mpango namba ngapi?
Tutumie mpango namba 4. Alafu unajua nini cha kufanya pindi tukiwa nyumbani kwake.
Sawa, nafahamu.
Nataka kukukumbusha tu Mr. Achara. Nataka kazi yangu ifanyike kwa wakati. Salambangu.
Ndio tajiri, najiandaa.
Samahani boss, jana sikupata muda wa kuja kazini.
Akumbe panya unapompa uhuru kwenye nyumba yako, basi mara moja amejikuta mfalme, na wewe unataka kujitawala kwenye ufalme wangu. Unasahau kwamba mimi paka nimeshafika.
Hapana boss, sina maana hiyo, na pia nitazingatia muda wa kuja kazini.
Mwanamke, usikubali haraka kwa ajili ya uoga. Hivi Vero, ukiangalia uso wangu naonekana boya, si ndio?
Ndio, wewe ni fala tena mpuzi mkubwa. Unadhani na kuogopa? Shetani mkubwa wewe.
Vero, Vero, unawaza nini wewe?
Hapana boss, wala haitajirudia. I'm sorry.
Wewe haupo sawa. Naenda kaendelee na kazi. Unaonekana una urithi wa uchizi. Bimona.
Wewe ni nani na unafuata nini hapa? Najua mnamtafuta mhusika aliyeua. Okay. Karibu ndani ukatoe ushirikiano. Kabla hujaingia ndani, kumbuka hapa ni kituo cha polisi. Mkuu, unataka kumjua mhusika aliyeua ama niondoke? Mimi nimekuja hapa nilikuwa na akili zangu timamu.
Halo boss. Nataka leo jioni tuonane sababu kuna kitu nataka nikwambie.
Sawa mdogo wangu, karibu nyumbani.
Boss, nadhani kuku wa kwanza ndo huyu nimemleta.
Yes. Umemtoa wapi?
Nimtoa kwa mzee Mahmudu.
Na nimesikia mzee Mahmud amesafiri tayari.
Yes boss.
Anapatikana Butembo.
Yes boss.
Anaishi Butembo mtaa gani?
Marera.
Madera.
Yes.
Kwa hiyo inatakiwa tummalize mara moja. Hebu shika hiyo.
Boss, usifanye hivyo, sababu sio kila mtu au muda wote tunatakiwa kuua. Kuna muda mzuri tunaweza kutumia.
Okay, kende malamu. Ngana tikali na yeye.
Yes boss.
Okay.
Jack, naomba leo usiondoke nyumbani, maana moyo wangu unadunda sana.
Usijali dada, kutoka kwangu leo itakuwa ngumu sababu sina pa kwenda.
Haya, basi nenda kamwangalie yule anaigonga mlango.
Tafadhali nenda wewe, mimi tumbo linaniuma na kwenda chooni.
Naenda kuangalia, ila na wewe punguza kula, kila saa chooni.
Baby, asante kwa chakula. Nashukuru kwa zawadi ya leo.
Usijali, kawaida. Amia,
Alafu kwa nini umechagua chakula changu pendwa sana? Ulijuaje?
mi naona bado hiyo ni vitu vya kawaida.
Inaonekana umenijua kwa muda mfupi, umenijua vizuri.
Najua mimi kukupenda, natakiwa nitambue kitu chochote unachokipenda wewe,
Nashukuru sana baby.
na ndio maana nimefanya hivi.
Mdogo wako yuko wapi?
Kwani wewe ni nani? Na kwa nini unamtafuta?
Sikuja hapa kwa ajili ya maswali. Naweza nikakugeuza marehemu sasa hivi. Nakuuliza tena, mdogo wako yuko wapi?
Hayupo.
Nalifunga. Jason, naomba nirudi nyumbani kwa sababu siku hizi kakangu amekuwa mkali sana.
Usijali mama, kauli yako kwangu ni sheria, na kuhusu kaka yako ondoa shaka, ila ukifika nyumbani mwambie kwamba kesho tutakuja kumsalimia.
Kweli baby? Au unanidanganya?
Kwa nini mdanganya? Ama tuende sasa hivi?
Hapana, ila baby, asante kwa zawadi ya leo.
Oh, asante ya nini wakati mali yangu mimi ni mali yako wewe.
Unajua baby, wanaume wote hawapo kama wewe. Usiposema asante, anakuwa mkali na kuanzisha vurugu.
Usijali, hivi ni vitu vya kawaida.
ตอนนี้ ช่วยรักฉันเธอได้ไหมอย่าทิ้งฉันไว้นะที่ตรงนั้นช่วยรับฉันไว้อยู่ในอ้อมกอดเธอช่วยรักฉันเธอได้ไหมอย่าทิ้งฉันไว้ให้หัวใจเพ้อ
Halo.
Naomba unisaidie, nipo hatarini mimi na dada yangu. Uko wapi? Nyumbani kwetu.
Okay, subiri sasa hivi. Nenda haraka nyumbani kwa huyo kijana.
Kijana gani?
Jack amevamiwa.
Usijali.
Okay bro, nakutegemea.
Haya, haina shida.
Ase, baby, tuonane kesho. Kuna dharura.
Baby, kwani kuna dharura gani baby?
No, usijali, usijali. Sawa.
Baby, hebu niambie kwanza kuna nini?
Usijali, tuonane kesho.
วันที่ใจฉันว่างเปล่าในใจมันร้อนรนสับสนเหลือเกินอยากให้เป็นเธอที่โอบกอดฉันให้มันหลุดพ้นจากความทุกข์ทน
Oya we boya, toka huko kama unampenda dadako.
Wewe ni nani? Na umefuata nini kwangu? Mbona mimi sikufahamu?
Sina muda, nenda kapumzike sasa.
Jack, niko hapa kwa ajili yako.
Jack, chukua dada yako uondoke.